Ni kutoa nyimbo. Hii mwezi wa Ramadhani, of course zimekuwa mwezi wa Ramadhani, sasa hivi siwezi kuachia nyimbo, lakini nadhani mwezi wa tatu Ramadhani ikiwa imeisha, kuna nyimbo nzuri ambayo inatakiwa kutoa ambayo itapendeza zaidi kuliko zingine zote.
Acha bwana.
Yeah, naomba Watanzania tu wakuwe ready.
Si ndio?
Yeah.
Nilifanya interview na Bruce Melodie wakati ameingia Tanzania na nilimuuliza swali anajisikiaje kuona amesainiwa msanii kutoka Rwanda hapa Tanzania na Alikiba na nini.
Okay. Okay.
Kwa upande wake ame appreciate sana, amesema ni kitu kizuri na amefurahishwa na hilo jambo. Anataka kufahamu huko Rwanda vipi ambapo amepokea swala la wewe kuwa msanii ambaye umekuja kusainiwa Tanzania na of course una hizo blessings kutoka kwa wasanii wenzako huko.
Okay. Of course walifurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho si kila mtu ambaye anapata hiyo blessing ya kusainiwa na nchi nyingine. Kitu chengine hawajashangaa sana kwa sababu tayari waishanizoea, wanajua ni mtu ambaye anajua kuimba, ana kipaji. So walivyoona Alikiba alinichukua hawajashangaa sana kwa sababu waliniaminia kwenye kipaji, nasema she deserve it.
Ndio.
Yeah.
Comment za mashabiki unaziona, lakini
Yeah, nazionaga, si unajua zinakuwa nzuri mbaya, lakini kila kitu tunapokea tu.
zipi zinakutisha hususan kwenye zile ambazo wanakushindanisha na wasanii wa kike wa Tanzania?
Ambazo hamna kutisha, kunatisha, hamna kutisha. Kitu ambacho kinaniboa ni kwamba mtu ananiambia eti enda ulime. Niende kulima kivipi ambaye ananiona imba kabisa. Kuna comment ambazo nikiangalia mpaka namwangalia mtu namuonea huruma tu.
Ndio. Of course Tanzania kuna ushindani wa labels na ukishakuwa label fulani ni ngumu kufanya kazi sehemu fulani.
Yeah.
Mfano haijawahi kutokea since mtu kutoka label ya Kings kufanya maybe Konde Gang au Wasafi. Nataka kufahamu kwako ili swala uli plan before au after kuwa usha sign, pengine unataka kufanya kazi na mtu ambaye ndani ya lebo nyingine, lakini ikawa ngumu kwa sababu ya lebo yako, hususan msanii wa kike mwenzako labda.
Nadhani kwa sasa hivi mambo mapya, so sidhani kwamba kwa sasa hivi nianze kuenda kuzunguka marebo au nizunguke wasanii. Sasa hivi naachia kazi zangu kwanza, kama Mtima wanijue kama Mtima, sababu nikianza kuchanganya na wasanii tasema vipi Mtima, mbona hatumsikii sana? So wanatakiwa kunisikia kama mimi, nitoe kazi zangu waanze kunielewa, then baadaye ndo nitaanza kufanya na wasanii wengine.
Si ndio?
Yeah.
Hongera pia, DM yako nasikia imejaa sana, wakubwa Tanzania wanataka kutambua uhusiano la
You guys, I need your support. Inatakiwa munisupport kabisa. Yeah, naomba support yenu kwa sababu nyie ndo mnaongoza, so I need your support guys, please.
Si ndio sasa?
Okay.
Yeah.
By the way, umesema mwezi wa tatu na project yako mpya, watu wangetegemea pengine Ali atakuwemo humo ndani.
Kwa sasa hivi nadhani kama nilivyosema, sasa hivi watu wanatakiwa kunisikiliza sana kuliko kuanza kuweka wasanii wengine. Acha kwanza nitoe kama project 5 ndo nitaanza kuleta wasanii wengine.
Na ile la kuogopa kurogwa ukisainiwa Kings vipi, bado unaogopa kurogwa? Maana nikusikia unasema.
Wewe. Hapana, nadhani ilikuwa sidhani, no.
Ndio.
Haiwezi kutokea.
Okay.
Yeah.
Tunazungumza na Watanzania, zungumza na mashabiki wako, zungumza na wana Rwanda, zungumza na wana Tanzania ambao wanakusupport, zungumza na wana East Africa, sema nao tuko Ramadhani, wakaribishe kusikiliza kazi zako mama.
Naongea na Watanzania kwa sababu tayari nishakuwa Mtanzania sasa. Tanzania wote naombeni sana na nawaomba mnipe support yenu kwa sababu bila nyie siwezi kutoboa. So naomba mnisupport sehemu ambayo mtaona nikurekebisha mniambie, lakini mimi pia nataka kuwapa vitu vizuri ambayo mtafurahia.
Si ndio sasa?
Ya, naomba support zenu, mnifollow kwenye IG Mtima Wangu, kwenye YouTube muende ni Mtima Wangu, TikTok Mtima Wangu, Spotify Mtima Wangu, Mtima Wangu tu.
Si ndio?
Yeah.
Till next time mtu wangu.
Asante sana bro.
Kati ya kesho jioni au kesho kutwa asubuhi tutaposti ni nani ambaye amekuja. Nafikiri tumemlipia tiketi ya ndege amekuja, tumemlipa kila kitu fresh, tushamalizana. Kilichobaki ni kushoot tu.
Anatokea nchi gani?
Elewa tu of course ni ndani ya Tanzania, ni comedian mkubwa tu mnamjua, aishi Dar es Salaam na ni mkubwa na watu wanampenda sana, watu wamemuomba sana atokee mle ndani. Kwa hiyo niseme tu si hajashukia Terminal 3, kashukia Terminal 2. Kwa hiyo ni ndege za ndani ya nchi.
Okay.
Mnafanyaje fanyaje?
Eh?
Mnafanyaje fanyaje?
Kufanyeje?
Kuinvest hivi vyote ni hii comedy tu.
Ya, vitu vinalipa of course. Ukifanya kazi nzuri, nakwambia wewe ukifanya kazi nzuri inalipa. Yaani wewe mwenyewe huwezi jua inakulipaje. Lakini ukifanya kazi nzuri, hata wewe mwenyewe ukifanya kazi nzuri itakulipa tu mwisho wa siku, kwa sababu hata watu wanaona, watu wanapenda, kuna watu wanapenda kuinvest vitu vyao. Ukiangalia mimi kuna matangazo kibao mle ndani, yale ni watu wanainvest. Alafu matangazo mengi ni ya watu wa nje.
Okay.
Utakuta mtu anakuja bana, naomba niweke tangazo langu, unamwambia bana kuweka tangazo labda dola 2000. Mtu anakubali kwa sababu anaona numbers, anaona viewers, na post one day viewers milioni 1, mtu atashindwa kutoa dola 2000 kwenye tangazo lake mle ndani. Kwa hiyo unakuta episode moja ikitoka tu inaingiza hela nyingi sana.
Sawa, hapo katikati Kiredio alipata ubalozi, akaposti mkataba. Watu wa betting wakamjia juu na watu kibao wakamjia juu kwamba mbona hela unaingiza ni ya kawaida, wengine wakaona mbona kama unatutengeneza, yamezungumzwa mengi. Wewe una lipi la kusema kwenye hilo?
Kwa upande wake inabidi afurahie kwa sababu ni kitu kizuri kama content creator anafanya, anapata endorsement ile. Ila mimi kwa upande wangu nisingemshauri sana kupost ile kwa sababu kuna watu waliwaza wampe hela nyingi kuliko ile. Kwa hiyo akiona ah, kumbe alipwaga hii, basi na sisi tutakuwa tunampa hii. Ushanielewa? Mimi of course hata mimi na endorsement zangu sijai kupost nalipwa shilingi ngapi sehemu. Kwa sababu kulingana na charge kulingana na kazi utakayonipa. Kuna kampuni inaweza kaniangalia ikakuangalia ikaona sasa yule dogo ngoja tumwombe hata kwa milioni 20 tuone kama atakubali. Alafu una post unashangilia milioni 10. Anaona hii kumbe tulimwaza mbali. Ushanielewa? Kwa hiyo next time simshauri sana kupost vile vitu kwa sababu ni kitu kizuri of course. Sio kawaida mtu kufanya kazi ya mwezi mmoja unalipwa, yani kwa mwezi mmoja unalipwa milioni 17. Yaani ni kwamba hapo ni kazi kweli kweli milioni 17. Alafu unakuta yeye ameambia tu bana utapost labda video tatu kwa milioni 17. Kwa hiyo milioni 17 ni kitu cha kawaida. Hiyo milioni 17 mtu anatakiwa alipo hata amefuata video mbili tu, ni kitu cha kawaida kulingana na kazi ambayo atakayoifanya. Kwa hiyo next time mimi simshauri sana ku post vile vitu kwa sababu kuna watu wanamwaza kwa ukubwa tofauti na pale. Yeah.
Ndaro live stream vipi tutakuta huko?
Kwenye live stream nafikiri tunawaza hivyo vitu na tunatamani kufanya hivyo vitu, lakini kwa sababu tunatamani kwanza tufikie audience kubwa ambayo itakuwa tayari, lazima tuwaandae. Hatuwezi kwenda ghafla tu bana tunaanza live stream. Kuna watu wengi hawaelewi vitu. Sasa hivi kijiji kikubwa kipo kwenye kustream TikTok. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kukifanya, kukitoa TikTok tukileta labda YouTube ndio tuanze streaming watu. Na of course ili tuweze kufanya kitu lazima tushamisha toa mawazo sana kuhusu masuala yetu ya serikali. Serikali ipunguze vizingiti kibao ambavyo vinaweza mtu awe streaming. Wewe nikikwambia sasa hivi ustream kutoka hapa mpaka Posta unakamatiwa pale Morocco wewe. Aliyekuambia ushuti hapa nani? Ushanielewa? Kwa hiyo kuna vitu tunashindwa kufanya kwa sababu ya hatujapewa vibali hivyo. Hata hapa uwanjani tu of course kwa sababu ni mashindano hapa. Ukija nje na mashindano kamera yako hii unazuiliwa pale, haturuhusiwi kuingia na kamera kushuti hapa. Nini? Nonsense. Kwa hiyo lazima tupunguze vizingiti ambavyo vinawazuia watu kufanya live streaming kwenye vitu kama hivyo. Yeah.
Je, kuna namna content creators mnapata hasara kwa sababu Kiredio ashawahi kusema kwamba aliwahi kupoteza kama milioni 7. Ndaro ushawahi kupoteza kiasi gani cha pesa?
Nishapoteza hela nyingi, nishapoteza hela nyingi. Kupoteza kitu cha kawaida sana. Kupoteza kitu cha kawaida. Sasa kusema kupoteza kwenye nini? Lakini kupoteza hela kitu cha kawaida. Inatokea unapoteza. Japo sio kwa pamoja, unaweza kama umepoteza milioni 3, kama milioni 4, ni vitu kama mimi kuna benki moja nitakiwa hadi kuishtaki of course. Ila baadaye nikawa nimepotezea, nitai hold kidogo. Yani si ni walijichanganya vitu gani, nikawa nikaa tu hela zinatoka zinatoka, na nilipoteza kama milioni 10 hivi. Nikaenda pale nikaandikishwa mpaka barua nini, nikafuatilia vitu vyote, lakini mpaka leo sija refund. Kwa hiyo kupoteza vipo.
Bwana Ndaro, sisi tukuache ukapumzike, uendelee kusherehekea, lakini usisahau clip nazitunza, ukikosa ubingwa tutakutumia.
Ah, ubingwa uhakika kaka.
Sawa.